Habari, ninayo furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa leo. Naitwa Nabii Joshua, ni kiongozi wa huduma ya Sauti ya Uponyaji ambao makao yake makuu yako Morogoro mjini. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nataka nikutangazie kwamba nitakuwepo hapa katika kukuletea vipindi vya Sauti ya Uponyaji. Mungu amenitia mafuta, amenipa vipawa na karama za kufanya miujiza na uponyaji wa kiungu. Hata hivyo, kila Jumamosi saa 3:30 usiku nitakuwepo hapa kuzungumza na wewe na kukuonyesha kazi za Mungu. Pia nitumie nafasi hii kukuambia kwamba mambo makubwa tunayoyasoma katika Biblia ambayo yamewahi kutokea, kama kupasua bahari ya Shamu na watu wakavuka, kama kuleta mana jangwani, kama kuponya wakoma, mambo hayo aliyoyafanya hata leo anaweza kufanya, kwa sababu Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Baada ya kusema haya, naomba nikuonyeshe baadhi ya kazi ambazo Mungu amenitumia kufanya. Na kabla ya hapo, nitakwambia kuhusu Biblia inachosema. Kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri yake. Hii ina maana gani? Kwamba halitokei la kiungu kabla Mungu hajatoa taarifa kwa nabii na kumpa siri namna gani litatendeka. Kama vile tu ambavyo Naaman alikuwa na ukoma, alihangaika kutibiwa kote alikoweza, hakupona. Mtu pekee aliyekuwa anafahamu jinsi gani ukoma wa Naaman utapona alikuwa ni nabii, na siri hii alifunuliwa na Mungu. Angalia Biblia inachosema. Naaman alipokwenda kwa Elisha, nabii Elisha alimwambia aende akajichovye mara 7 kwenye maji ya mto Jordan, na baada ya hapo atapona. Wazo hili la ajabu la namna ya Mungu halikuwahi kuwemo ndani ya moyo wa mwanadamu yeyote. Hakuna mtaalamu wa tiba ambaye angeambiwa kwamba maji ya mto Jordan ukijichovya mara 7 utapona. Lakini kwa kuwa lilikuwa ni jambo la kiungu, basi Mungu alilifunua kwa nabii, na ili awe ni Mungu amefanya muujiza huo, ilikuwa lazima atumie njia rahisi na njia ya kawaida kufanya mambo magumu yasiyo ya kawaida. Vivyo hivyo ilitokea wakati wa uponyaji wa yule mtu aliyokuwa ni kipofu. Bwana Yesu alimwambia tu kanawe kwenye birika la Siloam. Aliponawa mara akawa mzima. Njia hii si ya kibinadamu. Kwa hiyo niko hapa kukwambia Mungu amenifunulia njia ya pekee sana ya namna watu wanavyoweza kupokea miujiza ya kiungu. Ni njia rahisi, nyepesi, lakini inafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Mungu amenisemesha kwamba niwagawie watu maji. Maji, narudia tena, maji. Uwe na kansa, uwe na ukimwi, uwe na hali mbaya ya kiuchumi, mikosi, balaa au nguvu yoyote ya kichawi inayotesa maisha yako, ukipata haya maji nayoyazungumza, nguvu ya Mungu iko ndani yake na mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Nitakuonyesha sasa alichonifunulia Mungu juu ya njia hii rahisi, ambapo watu wengi walipochukua maji haya, haya ndiyo mambo yaliyowatokea. Karibu.
Nini Bwana amefanya juu yako?
Bwana amefanya juu yangu. Nilikupigia simu mimi wewe, nikakwambia nina mgonjwa, niko wilaya ya Bahi. Mgonjwa yule hajiwezi kuongea wala nini, alikuwa ameuma meno. Ukaniambia nichukue maji uombee. Nilipopeleka yale maji alikunywa fundo tatu. Alipokunywa fundo tatu, alipoamka akaamka na akatambua, akasema wewe ni nani, mbona uko hapa? Tukasema tupo hapa kwa sababu ya wewe unaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa Bwana amani. Hebu piga kelele mtu wa Dodoma nisikie. Piga kelele nisikie. Sema yeye. Kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu.
Kwa njia ya simu nikapiga namba yako, ukaniambia chukua maji. Alikuwa ana siku tatu hajala kitu chochote wala maji hanywi, kauma meno tu. Ukaniambia chukua maji, nikachukua maji. Ukaniambia nyosha mkono wako wa kulia, nikanyosha mkono wangu wa kulia. Ukaanza maombi, ukasema amina, tukasema wote amina. Nilipopeleka akapokea, alikunywa fundo tatu. Basi akaanza kusema Kiswahili, huwa anasema Kilugha. Akaniuliza wewe nani? Nikasema mimi hapa. Akasema unatafuta nini hapa? Nikamwambia tupo hapa hospitali kwa ajili yako wewe.
Yaani kwa kawaida yeye haongea, hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili,
Lakini moja kwamba mtu aliyekuwa amepoteza fahamu, ameng'ata meno, amezimia na amekufa akiwa hajui Kiswahili. Ameibuka anaongea Kiswahili. Haleluya. Huo ni muujiza, ni double miracles. Haleluya. Leo utapokea double. Nasema utapokea double. Utapokea double.
Kipofu hii. Utaachia haya macho au uachii? Tuliache ama tulitoe? Yote haya ni mapepo vipofu. Mmefunga macho na uzazi.
Sasa haiwezekani jamani kuzaa jamani, haiwezekani.
Fire in the name of Jesus. Tayari pepo ametoka. Haya, haya, mfute macho. Mfute macho, mfute macho. Ehe. Haya, mwambie niangalie. Angalia huko. Yeah! Mama, unaona nini? Fanya ninavyofanya, fanya ninachofanya. Fanya ninachofanya. Yesu, Yesu, Yesu. Yeah!
Kweli na mtoto ninakuona. Ninakuona jamani. Naona jamani. Nimeona. Amen. Nakuona. Nakuona. Unaenda. Ninakufuata. Nakufuata. Hata kutangaza. Amen. Nakuona. Nimefurahi. Nimefurahi. Nafurahi. Nimekuona. Yeshua asante. Yeshua asante. Asante sana. Asante Baba. Asante, miaka nyingi nimeteseka jamani tangia ubinti.
Umefurahi?
Nimefurahi. Sina cha kukupa. Sina cha kukupa Baba. Sina cha kukupa Baba. Nakufuata. Nakufuata.
Yeah! Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena. Sema amen.
Ni wakati.
Wa kumaliza matatizo yetu. Mungu amesikia vilio vyetu, ameziona shida zetu, amemleta mtumishi wake Nabii Joshua kwa ajili ya kutatua yale yaliyoshindikana. Sasa Nabii Joshua atakuwa akitoa uponyaji wa kiungu kupitia kipindi cha Sauti ya Uponyaji hapa hapa Star TV. Usikose. Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini. Uliza kwa Nabii Joshua.
Namshukuru Mungu na kijana wangu huyu alikuwa anasoma St. Pio Kibaigwa, amekuwa kiziwi tangu mwezi wa pili. Tumehangaika mpaka Muhimbili kwa waganga wa kienyeji.
Pole mama yangu, pole sana. Naona una uchungu sana na mwanao.
Asante, nashukuru.
Umeteseka muda mrefu.
Nimeteseka tangu mwezi wa pili, hasomi, hasikii, na alirudi shuleni hana ufahamu, masikio yameziba, mdomo umeziba na akili imepotea
Yaani akawa amefumbwa masikio hayasikii, alafu hawezi kuongea na hana ufahamu.
kabisa, vyote vilifungwa. Na baada ya muda kidogo akaweza kufunguka mdomo na akili ikarudi, lakini masikio tumehangaika kwenda Muhimbili, wapi kwenye maombezi kwa waganga wa kienyeji, hajafunguliwa. Mkutano uliopita nabii nilikuja, lakini Mungu alijua mpango ulikuwa bado. Juzi tulipokuja niliona mwanangu anafurahia anacheka, nikamuuliza unasikia? Akasema mama kwa mbali. Nikasema kaa mwanangu mpaka hadi ahadi ya Mungu ipate kutimilika, na ikatimilika. Mtoto akatoa ushuhuda na anampenda Mungu na hataki waganga wa kienyeji kama unavyomuona nabii. Nasema Bwana Yesu asifiwe, na nikaahidi kuwa mkutano ujao, nikaahidi mkutano ujao nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, na mwezi wa 12 nimeahidi tena kuwa nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu nimeteseka vya kutosha. Msaada unakuwa hafifu hata ndani ya familia yangu.
Pole mama yangu.
Asante, nashukuru.
Ulikwenda mpaka Muhimbili.
Mpaka Muhimbili madaktari wakapima mpaka kipimo cha mwisho, wakasema masikio hayana kazi.
Mpaka kipimo cha mwisho Muhimbili walisema masikio hayana kazi tena.
Walisema hayana kazi tena.
Yesu ni mwema, piga makofi. Mshangilie Bwana. Yeah! Dada, mbona unalia sana?
Nalia kwa ajili ya furaha mdogo wangu kufunguliwa, maana mwezi wa kwanza nilipigiwa simu nilikuwa Sabasaba, nikamfuata Kibaigwa, nilimkuta atamaniki shuleni.
Ulikuta amekuwa bubu, hana akili na ni kiziwi.
Nilikuta tu matroni anasema tumuelewe ndugu yako, nikasema kwa uwezo wa Mungu atafunguliwa. Nilianza kuomba, matroni akaturuhusu tukaondoka, tukamleta moja kwa moja Mirembe, wakampima vipimo vyote, wakasema Muhimbili. Tumetembea kwa waganga na waganga, watu wamejitokeza wamesema hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu ameenda kufunguliwa.
Makofi kwa Jehova. Sema ye. Hongera dada yangu, yule ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu kwangu watano, mimi ni wa mtoto wa pili kuzaliwa.
Pole mwanangu. Yesu amewasikia. Futa machozi yako. Yesu amekusikia. Yes, Lord God. Kijana, ulipelekwa Mirembe, ukapelekwa Muhimbili na walisema haiwezekani kabisa. Unajisikiaje leo?
Siku ya kwanza tu kaanza kutupa ile chumvi, nikachukua ile chumvi nikapaka kwenye mishipa ya masikio, nyingine iliyobaki nikalamba. Nimekaa kaa kidogo nikaanza kusikia kwa mbali. Baada ya kukaa kidogo tena masikio ghafla akazibuka, nikasema asante Mungu.
Haleluya!
Mbili walikuwa wanasema hawagundui tatizo. General kwenyewe walipima mpaka mwisho wakasema hawaoni tatizo.
Tunataka uiambie dunia kwamba Yesu amekutengeneza upya.
Ni kweli Yesu ni mweza wa yote, kwa maana wazazi wangu wamehangaika sana. Nilikuwa sipendi dawa za kienyeji, walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanawaleta pale nyumbani, naondoka nyumbani, asikai nyumbani hata siku tano, nalala vichakani, nalala kwenye nyumba za watu, sitaki waganga wa kienyeji. Lakini wazazi wangu wakawa wananilazimisha sana, nikasema mi sipendi huduma hiyo, lakini wakawa wananilazimisha, wananifanyisha kwa nguvu. Lakini tulivyokuja kwenye semina ya kwanza tukapata yale maji, nikaenda kuyatumia. Tena nilivyokuja kwenye semina Ya pili mafanikio yameonekana, na ninawaambia kwamba Bwana anaweza.
Piga makofi, sema Yesu ni Bwana.
Shida yako ni nini? Sukari, siwezi kutembea.
Huachi kulia, kwa nini?
Mbali sana.
Pole.
Asante sana.
Unafurahi kwa kutembea, ndio maana unalia. Nifuate.
Mtazamaji, pasi na shaka imani yako imeongezeka na unatamani kufahamu zaidi. Maelfu ya watu humiminika kutoka pande zote za dunia wakikusanyika hapa mkoani Morogoro kwa lengo moja tu, ili kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo yaliyopo kwenye maisha yao. Na kwa neema ya kipekee kabisa, Mungu amemjalia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua vipawa vya ajabu kweli kweli. Maelfu ya watu hupokea uponyaji na hufurahia vipawa hivi. Na sasa Mungu amempa ufunuo wa ajabu sana mtumishi wake Nabii Joshua. Ufunuo huu ni kuhusu yale maji ya uponyaji ambayo mtumishi wa Mungu ameendelea kuyagawa kwa mamia na maelfu ya watu, nao wamepata uponyaji wa ajabu sana. Kama unavyoweza kuona watu wakimiminika na wakiyachukua maji ya uponyaji na hutoa shuhuda za maajabu na matendo makuu ambayo Mungu amewatendea kupitia maji ya uponyaji ambayo watu wengi wamesafiri nayo, yamekwenda mpaka Ulaya, Marekani na sehemu nyingi za dunia, na watu wamemshuhudia Mungu kupitia maji haya ya uponyaji ambayo mtumishi wa Mungu huyagawa bure kabisa kwa maelfu ya watu. Na sasa siku ya tarehe 4 mpaka 5 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2021, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua atayagawa maji haya bure kabisa kwa watu wote watakaofika. Ni Morogoro mjini, katika kituo cha Sauti ya Uponyaji kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Mahali hapa pana Mungu, Mungu mtenda miujiza.
Nina hakika baada ya kuona mambo haya machache tu ambayo Mungu amenitumia kufanya, imani yako imekuwa na sasa unaelewa kwamba halitokei jambo la kiungu bila ufunuo wa kiungu. Mungu amenifunulia siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 katikati ya mji wa Morogoro, eneo linaitwa Kihonda kwa Nabii Joshua. Nitatoa huduma ya kugawa maji ya uponyaji bure kabisa. Na maji haya Mungu alinielekeza mahali pa kuyakuta, na tumeyatoa katika mlima maalum wa Mungu na tunayagawa bure kwa kila mmoja, na kila anayetumia maji haya maisha yake yanabadilika. Karibu sana siku hiyo ya tarehe 4. Mawasiliano yetu ni kama ifuatavyo. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp, namba ni 0742 12 12 12. Hongera kwamba kabla hujamaliza mwaka 2021 umekutana na Mungu na amekupa njia ya kutatua tatizo lako. Mungu akubariki sana. Asante.